Jirani.
Mm.
Unajua natoka kutafuta umbwa ilikuwa imechukua hii kiatu yangu. Nilikuwa natoka kutafuta huko.
Na hizi mbwa zinapenda kubeba beba viatu.
Na huyu mtu alishangi maumbo mpaka zinataka kukula kiatu.
Itabidi tumemwambia.
By the way, sijakwambia jirani, kuna kazi nimepata, nimepewa marufuku.
Mm.
Inaitwa marufuku ama napewa kupandishwa ngazi, nimepandishwa ngazi kutoka kwa makanga kukuwa principal.
Mm.
Sasa nyinyi leo hii mtajua mjui. Wenye mmekuwa mnanidharau ati mimi ni makanga.
Wuui. Hey, sasa we Spicy.
Sasa Karis ni mtu wa kupatia mimba.
Labda alienda tu mechi by mistake but
Hapa kunanga by mistake, si alifungua mguu ni shida yake.
alimpanulia tu zote.
Na vile walikuwa wanatung'orea shule wakikula school fees ya Karis.
Hujui kuja hapo asubuhi hapo hivyo kwa stairs unapata wakikulania hapo.
Imagine kwa shule.
Ungepata tu na depa, ungemalo.
Hiyo ni shida yao. Sasa sahii Chris ako
Ah, nisi alichujwa juu ya school fees.
shule. Ameenda juu sijamuona mtaa.
Hadi sijui.
Hey, hata huu Mungu naye ni mnono. We.
Hey, sasa we Spicy.
No, pause. Sio spicy, spy B.
Oh, Spy B.
Yeah, spy B. Wewe unajua unaweza kuwa hivi kumbe huko unaninoki juu umesikia mimi mambo ya makanga imeisha.
Na huyo demu yake?
Labda tu anatunza tu nini mimba huko.
Aitunze, aitunze tena vizuri. Aitunze.
Usikii mimi nikapata natoa.
Ati unatoa, uko sawa.
Mimi natoa. Ai, mimi sitalea mtoto na bado mimi ni mtoto.
Ati utoe. Ukitoa ugenye.
Ai, si ni kugenya tu. Kukufa ni once, wewe tu ulizaliwa mara moja, utakufa tu mara moja.
Watu tumesoma. Mimi unajua kwa familia yenyu watu wote ma certificate zao mkichanganya ndio yangu moja sasa. Familia yote from guka tu wewe mpaka wajukuu. Mimi nimesoma.
Lakini sasa usianze kwa madharau ya hapo kwa masomo.
Sio madharau ni
Juu sasa umepata ati ka promotion sijui ama ndio principal.
unajua kukua principal, unajua utajiri inafaa iendane na kiburi. Unasikia?
Mm.
Sasa I'm practice kukua na kiburi venye nitakuwa naongelesha madam. We madam, kwa nini umechelewa kuingia kwa darasa?
Na
Kazi yako ni kulalalala hapa unalala. Ah, hiyo nimeongea vizuri, si ndio?
sioni.
Nilikuambia aje?
Aje.
Si kama tushafanya. So kuna story nyingine yenye tunafaa kuendeleza hapa.
Eh,
Ati kama tushamaliza, ulikuwa unataka tu hiyo mapenzi na nikakupatia mapenzi. So ni nini ingine unanitakia?
wewe.
Unanitakia nini?
Si nataka wewe.
Wauleko Yvonne. Mimi nilikuambia kutoka tu mwanzo. Nilikuambia mimi siko idhaa yako.
Mi niko.
Alafu pia tukinionga hii shit bana, sioni kama ina make.
Itamake.
Hii kwanza umenifanya tu vibaya. Hapa umenitumia vibaya. Umeninajisi. Hii umeninajisi Yvonne, umeninajisi. Hata wazazi wangu wakijua tumefanya mapenzi na mtu ambaye simpendi hapa umeninajisi. Yvonne hapa umeniua.
Nilikuforce.
Umeniforce kukupenda, nilikwambia tu kutoka mwanzo mimi napenda Fei, sikupendi wewe. Na ukalazimisha tufanye mapenzi. Sasa tumefanya mapenzi bado unakuja bado unaniambia tuendelee.
Mm.
Ah.
We, tena na ule dem mwingine, mimi nilikuwa nasikia tena dai CJ. Unaweza mkumbuka?
Alikuwa anaitwa Oh, Ann.
Ah, ule wa form 4.
Ehe.
Tunapatananga ni huko nikitoka shule anza kuniuliza sijui oh CJ sijui oh nini.
Anaulizia sijui ni babake.
Nashangaa tu. Usiniongeleshe vibaya kasichana.
Sikuongeleshi ni yeye anaongelelea.
Oh, sawa basi. Rada safi.
Na venye nakuona hivi, si utakuwa unakula mamada wa finish kwa.
Ai. Hata wewe inafaa ni kusosi. Wewe unaweza kataa principal.
Eh? Ah?
Utamu ya principal.
Ah.
Wewe inafaa ni kule. Hey. Inafaa ni kule hii leo.
Sasa hata hujaanza kupata mshahara unaanza kuniambia unataka unikule.
Si ndio tunaanza mapema sasa. Unajua mshahara ikikuja uko kwa hesabu. Inafaa hata leo unaenda unanifungulia hii kitu. Kwani wewe unataka kukula na principal?
Ah, usianze
Na jamaa wako ni wanduthi.
usianze.
Jamaa wanduthi unafanya naye nini na principal wako hapa? Mnaishi na principal rent nyumba moja, mnalipa rent. Hata hiyo ni madharau, hata inafaa. By the way, inafaa nihame hapa na nikihama na hapa hivi nahama na mali yangu yote mpaka wewe.
Sasa mtu wa mjengo ni pia ni mtu wa kupenda.
Labda ndio maana tu alimjenga. Kai aki hao watu.
Hey, wacha nikuambie, sijui Naomi na Ricky walipatwa na depa.
Acha ufala.
Na hiyo day tuliwaambia waache kupeleka bangi shule au kusikia.
Mimi usikii nani alikuwa anataka tuchome huyo boys.
Hehe, ulifanya vizuri kukataa, hata ungechujwa.
Walai tena mimi mokoro ange ni malo.
Hey, wewe wacha tu. He.
Mimi akaitwa shule sijui ati juu nimevuta bangi. Aya, sijui naweza ishia wapi.
Hehehe.
Mi for me, mi yes make.
Inaweza make.
Mi nitabaki venye nimekuambia.
Hakuna.
Nitabaki tu venye nimekushoma.
Yaani sasa umeanza kujigawa mabibi za watu, si ndio?
Kwani wewe ni bibi ya watu? Ni bibi ya huyo jamaa wa makanga. Huyo jamaa wa pikipiki.
Ukianza na bibi ya pikipiki, kumaanisha pia utaenda kwa bibi ya jirani.
Kitu ikikaa mbaya inachukuliwa. Kama wewe unakaa ovyo ovyo ndee hapa hivi unakaa kama kondoo ukitembea tembea wanachukua.
Na ninakuona venye ulikuwa unafanyia maabiria kwa gari hivyo ndo unataka kutubeba kama sisi wa utufanye kama wale
Wewe hujui vile hawa abiria walienjoy. Walikuwa wanapanda hiyo gari yangu. Sasa saa hii mimi najua nyi wote wanafunzi wenyu mtakuwa mnaleta shule huko. Yaani kila mtu atakuwa anapita mtihani.
Mi kwanza hata dadangu siwezi kubali aletwe hiyo shule. Shule yenye huko na hizi madredi zako.
Asibora hata yasi.
Naye Derek amefunzwa tabia na demu yake.
Wacha.
Eh. Wameficha lotion. Lotion wamemwaga chupa yote, wameweka tei.
Wako na ufala guy.
Sasa ndio jua kuna ufala anaikunywa mpaka modi akifunza.
Mko mjinga walai tena. Muda kiwa hapo.
Imagine.
Ni madanda.
Acha nikwambie, hiyo ni yao, hiyo kimewaramba.
Eh, walai tena.
Na si ile wiki huku kwa Telvo alipewa G.
Acha ufala ndio maana sikaona nimekaa hata mbaya.
G, huyo arudi shule, good for nothing yeye.
Uache twende tu alime ama kuwe pedi.
Sasa anaenda kulima wapi na mamake bado anakomboa?
Eh, kai.
Kwani dread ndio masomo? Si mimi najua kusoma, dread iko juu, akili iko ndani.
Hata mwenye amekupatia hiyo kazi sijui alikuwa anafikiria nini.
Na nilijua tu wewe unakuanga na wivu. Usijali, hata hiyo pesa ni yetu mimi na wewe, hata nikiomoka tuko tu mimi na wewe hapo hivyo.
Alafu Spicy nikuulize,
Spy B, Spy B, Spy B.
Spy B, haujaoa?
Yeah. Ah, sijaoa sasa ninaoa aje? Na kuoa unakimbilia kuoa alafu.
Hauna kamtu?
Sina mtu bana.
Sasa unajua hii maneno sijui
Eh. Oh, ni kama unakuanga siuende tu straight to the point. Mimi najua unanitaka. Na mimi naye nakutaka.
tuende nyuma ya tent.
Unajua wanasema real men eat flesh not bones. Na mimi naona wewe ni flesh. Hii ni nyama.
Hii ni nyama.
Wanaume kamili wanakula nyama. Nyama.
Sasa umemaliza
Yeah.
Lady mnasongea hivi. Unajua anakuwa crush wangu wewe.
He, he, hizo nazo je nipigia?
Wewe si kila kitu nakwambia bana.
Mbona?
Ai hapana.
Sasa ningekushikishia form na alikuwa isaa yako.
Nitamwambia mimi mwenyewe tu.
Tutaona. Tutamwambia akiwa ashapewa G good for nothing.
Guys, nitamtafuta, nitamsaka.
Mtafute hata upewe mimba sawa?
Nitalea.
Na utoe. Na utoe.
But mimi siwezi lea nini mimba ya mtoto mimi.
Aya, mimi nitalea tu, acha nichapwe nifukuzwe.
Oh.
Achana haka jamaa, hata kana kulanga vizuri kweli haka jamaa kwa pikipiki imedunda kwa mabamsi huko, imeua mbegu hata hakuna. Hakupei mimba.
kabisa, ni hivyo. Si tutaongea.
Ah, tutaongea. Wewe usijali hiyo maana. Acha nipeleke hii kiatu. Umbwa na hii umbwa ni huyo bwana yako ya pikipiki ndiye alikuja na hii umbwa.